Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jesus.
Salimia jirani yako,
Greet your neighbor.
mwambie umebarikiwa.
Tell him or her that she is blessed.
Muulize anaitwa nani?
Wazungu.
Clap for Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Naomba tu niseme neno fupi
I beg to say a little word
alafu na tubarikiwe pamoja.
and we be blessed together.
Kama ni mgeni mara ya kwanza, tunakukaribisha, jisikie huru.
If you are a newcomer, it's your first time, we welcome you, be free.
Hapa ni Pentecostal Harvest Cathedral Church.
It's Pentecostal Harvest Cathedral Church.
Fungua kitabu cha Wakorinto,
The book of Corinthians.
Wakorinto wa pili,
2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura yake ni ya 12 kuanzia mstari wa 7.
The book of 2 Corinthians chapter 12, verse 7. The Bible says, "Or because of this surprisingly great revelation, therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. Three times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said to me, 'My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness.'" Amen.
Korintho wa pili 12 mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, ujumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Na kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka niseme nawe kwa ufupi,
I want to speak with you in short time.
tujifunze neno hili,
We learn this word.
litakusaidia mahali.
It might help you somewhere.
Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Paulo
We are seeing the servant of God, Paul.
ameanza kwa kusema hivi,
He has started by saying this.
alipewa mwiba katika mwili wake, mjumbe wa shetani ampige, asije akajivuna kupita kiasi. Paulo alikuwa anang'ang'ana na hali fulani,
Paul was struggling with some situation,
na akatoa mfano huu
and he gave out this example.
ya miba katika mwili wake.
A thorn in his flesh.
Unajua miba
You know the thorn.
ikikudunga lazima utasikia maumivu.
When you are being pricked, you might hear some pain.
Na Paulo anaongelea mambo ya miba,
And Paul is talking about the issue of thorns.
lakini chini yake anasema mjumbe wa shetani
But beside speaking of the messenger of Satan
alimpiga Paulo,
triggered Paul.
na Paulo akamsihi Mungu
Paul beseeched God 3 times.
mara tatu, Mungu amuondolee miba,
God to take away the thorn.
lakini Mungu hakuondoa miba.
But God never removed the thorn.
Badala yake alisema neema yangu
Instead, he said that the grace, my grace is sufficient.
ya kutosha. Nakwambia nini, mtu wa Mungu,
What am I telling you, man of God?
usijaribu kutoka mahali penye neema ipo,
Don't move away where there is grace.
maana sio rahisi kupata neema.
Because it's not easy to get grace.
Hii ni zawadi ama tunuku kwa Mungu
It's a reward from God to release the grace.
kuachilia neema. Neema ni nini?
What is grace?
Ilikuwa ni nguvu ya kuwezesha Paulo kushinda.
It's the strength, the power that enabled Paul to victory.
Neema ni nguvu Zaidi
The grace is power extra to enable you,
ya kukuwezesha wewe kufikia hatua, yaani utafanya vitu yenye wanadamu wanaweza kushindwa na wewe
you to reach a step that you will do things that people will not do because of that grace.
kwa sababu ya hiyo neema. Tunaunganisha na kibali.
We connect with the favor.
Unaweza enda mahali pa watu wabaya,
You might go to people who are very bad,
lakini watakupokea.
but they will welcome you.
Siku moja tulienda mahali inaitwa Ukwala
There's a time that we visited
kwa Pasta nani? Nikumbushe jina, naweza sahau vitu mingi.
Remind me the name.
Vitalis, sorry.
Okay, Pastor Vitalis.
Sasa tulipoenda pale,
So when we went there,
yaani akaambia na akaongea na mandugu zake,
he spoke with his brothers.
na wote ni walevi.
Most of them are drunkards.
Wakasema wanakuja, lakini walikuja na pombe zao.
They said that they are coming, but they came with their alcohol.
Wamesema sisi tutakusikiza,
They said that we shall hearken to you, but we sip a little bit.
lakini tunakunywa. Basi wakakaa hapo, tukaendelea na neno la Mungu.
So they sat there. We proceeded with the word of God.
Kwa sababu ya hiyo neema,
Because of that grace,
mwisho ya mkutano Mungu ameanza kazi.
at the end of the service, God started the work.
Hao watu wakakuja wakapeana Yesu maisha yao.
Amen. Those people came and give Jesus their life. Amen.
Sasa kuna mmoja
So this one,
alikuwa amebaki na anakunywa pombe yake kidogo kidogo, sijui pombe ni mnyongaje,
he remained with his liquor. I don't know how that liquor choked him.
na akazimia hapo.
He fainted there.
Alitoka saa ngapi? Saa 2 ya usiku, usiku.
In the evening.
Lakini unaona sio rahisi kufikia watu, lakini favor hiyo, neema hiyo, usiwe mwepesi kutoka mahali penye neema hiyo.
But you see, it's not easy to reach to people. But that favor, that grace, don't be in hurry to go away from that grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokolewa, umetoka kwa magonjwa,
You have been saved. You have come out from sickness.
una shida fulani, umeponywa, usitoke mahali neema hiyo.
You have some sort of problem. You have been healed. Don't go away from that grace.
Neema ni nguvu.
The grace is power.
Kwa nini Mungu alimwambia Paulo,
Why did God tell Paul,
sitatoa miba?
"I will not remove the thorn"?
Wapendwa, miba ziko,
Brethren, the thorns, they are there.
hata jirani yako anaweza kuwa miba.
Even your neighbor can be a thorn.
Si mnaishi town hapa?
You live around there.
Kuna jirani ukinunua omena, bora harufu ya omena ipande, yeye pia anaenda kununua omena.
There's a neighbor when you buy onions. As long as he smells that smell, she goes to buy also.
Akisikia harufu ya chapati,
When he smells
dakika hiyo ameenda kuleta.
that time she has gone.
Mpaka unashindwa, hii tunashindana nini?
Until you wonder, why are we competing?
Jirani anaweza kuwa miba
Our neighbor can become a thorn in your life.
kwa maisha yako. Unajaribu kupanda, unashuka.
You are trying to grow.
Unajaribu kupanda, unashuka.
You are just drowning.
Tena siku hizi wanajivuna sema, huyo hata ende mpaka wapi,
Nowadays they boast themselves that this one, even though he will go away, there's nowhere he will reach.
hakuna mahali atafika. Lakini sikia nikwambie, hata mimi nimeambiwa mara kadhaa, lakini Mungu akaniambia neema, niende kwa hiyo neema yenye ameweka juu yangu, nitafaulu, nitajenga.
But listen, I tell you, even I have been told, but the Lord told me I should go to the grace that has put upon me. I'll build.
Hey, sema amen.
Say amen.
Neema itakutosha.
The grace is sufficient.
Ukiona umeng'ang'ana na vitu, wacha neema ikutoshe.
When you see that you're struggling, maybe the grace is not sufficient.
Wanadamu wanaweza ongea kile wanataka,
People can speak whatever they want.
lakini nakupromise neema ya
But I promise you, the grace of the Lord, may it be sufficient to you.
ikutoshe.
Amen.
Neema ikutoshe.
May the Lord's grace it will push you.
Neema itakusukuma. Neema itakufikisha mahali unaenda.
The grace will take you wherever you are going.
Miba sio neno.
The thorn is not the issue.
Miba ziko.
The thorns are there.
Hata mtoto wako anaweza kuwa miba.
Even your child can become a thorn.
Hata mke wako.
Even your wife.
Kuna wanawake wengine makengele.
Some wives are their bells.
Sema kengele. Si ya baskeli ya mahoni ya pikipiki.
I don't know whether it's for bicycle or motor.
Amen. Wanaongea wamezi mate.
They are speaking, they can't swallow their saliva.
Kuna mama mwingine naona kwa mtandao msaamia huyu anaitwa nani?
This one lady, I normally watch her.
Adoyo.
She's known as Adoyo.
Umeona Adoyo kweli?
Have you watched Adoyo?
Kama kweli sawa, hiyo ni movie.
If truly that is the comedy, it's only a comedy.
Hiyo ni movie tu, lakini Adoyo sio kwamba anafanana hivi.
We can't say that she looks the same, but
Lakini ukipata mke kama Adoyo
when you found such a person like Adoyo,
utakonda miaka yote.
you will just become.
Wacha niseme neema ikutoshe.
Let me say the grace be sufficient.
Wewe mwenyewe ulitafuta, pambana.
You are the one who looked for her.
Neema ya Mungu ikutoshe.
The grace of God, may it be sufficient to you.
Nikupe ushuhuda kidogo.
Can I testify?
Wakati tumeanza huduma,
The time we started this ministry,
hakuna mtu angelijua tutafika mahali tumefika leo.
there's no one who knew that we would reach wherever we are now.
Tulikuwanga na mkate moja, tunanunua mkate moja, tunanunua maji, tunachota maji kwa jagi.
We used to have one loaf of bread we would take with the water in the jug.
Hiyo ni lunch.
That is lunch.
Na tunaendelea na ibada.
Then we proceed with the service.
Lakini Mungu hakutuacha.
But God never left us.
Aliniambia amenipa neema.
He told me that He has given me the grace.
Na hiyo neema itaniwezesha.
And that grace will enable me.
Na imeniwezesha mpaka leo.
And it has enabled me up to today.
Vile tunavyoongea hivi, neema ya Mungu ndiyo imeniwezesha kufika mahali nimefika.
As we are speaking now, the grace of God is the one that has enabled me to reach wherever I have reached.
Hata kazi hiyo ukiona
Even this work that you are seeing now
ni kwa sababu ya neema.
is by the grace.
Usitoke mahali kuna neema.
Don't go away from that place of grace.
Usitoke mahali kuna neema, kwa sababu neema hiyo itakufunika,
Don't move away, please. Because the grace shall cover you.
neema hiyo itakulinda,
That grace will protect you.
neema hiyo itakufikisha.
The grace will reach you.
Watu watatega uchawi, lakini uchawi haitakushika
People will put the witches there. But those witches will not hold on you.
kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako.
Because the grace of God is upon you.
Mungu alimwambia Paulo, wacha kulia
God told Paul, stop crying because of the thorn.
kwa sababu ya miiba. Wacha kulia kwa sababu ya watu.
Stop crying because of people.
Ati watu wamekuambia utashona watu mdomo.
That people has threatened you.
Utashona watu mdomo.
Will you shut people's mouth?
Vile midomo imejaa tu meno hivyo utashona.
The way they have grown teeth.
Sikia.
Listen.
Hawezi mwanadamu.
You can't defeat human being.
Mwanadamu ni Mungu mwenyewe ndiye anawezanga yeye.
It's only God can deal with a human being.
Usiogope kwa sababu ya miiba.
Don't fear because of a thorn.
Miiba zitakuja. Na naweza fananisha miiba na mtu.
Thorns will come. I can resemble thorns with human being.
Hata jirani yako vile umekaa tu church, huwezi jua huyu ni nani.
Even your neighbor, the way you are seated without him in this church, you don't know whether it's a thorn or not.
Ameng'ara nywele hii pengine ni miiba tu kwako.
Very beautiful. That pleating, maybe it's a thorn to you.
Akitoka sasa, nimechoka na huyu mama.
When she comes out, she says that I'm tired with this woman.
Unachoka na yeye, bwana ako kwako.
You are tired with her. Is she at your home?
Mtu ako kwa nyumba ya Mungu.
Somebody is in the house of the Lord.
Amekuja kuabudu Mungu.
She has come to serve God.
Wewe unalialia ati nimechoka na fulani.
You are saying, I'm tired with this one.
Umechoka wewe.
You.
Wewe ndio ulimleta.
Are you the one who brought her?
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Mungu ndiye alimleta.
God is the one who brought her.
Hata kama hafanani vizuri, Mungu ndiye alimleta.
Even if he's not looking well, God is the one who brought her.
Kwa hiyo neema ya Mungu inakutosha.
So the grace of the Lord is sufficient.
Wacha hiyo neema ikufunike.
Let that grace cover you.
Ati nilizaliwa na visirani. Visirani gani?
That I was being born with bad lucks.
Walikuandikia wapi visirani?
Where were you written such bad lucks?
Pokea neema ya Mungu.
Receive the grace of God.
Utafanya biashara na watu washangae.
You will do business From you receive the grace of the Lord.
Pokea neema ya Mungu. Watu wenye wanatembea na neema ya Mungu sio wa kawaida.
Those who move the grace of the Lord are not ordinary.
Oh, haleluya!
Amen.
Pokea neema ya Mungu
Receive the grace of the Lord
ikusongeshe.
to push you.
Kuna wenye wamekutesa hata wazazi wake enda uoleke, unaenda kuoleka wapi?
You're being told to go to marry. Where are you going to marry?
Ochunge.
Be keen.
Wacha ndio ikuje wakati wake, sio mtu kukusukuma.
Let that marriage to come at its own time, not somebody pushing you.
Utaangukia kwa mikono ya wakora sauri yako.
You will fail to a con people, con many people.
Baadaye nakwambia tulikutana town, tunaachana town.
Oh, instead, they will tell you that we met at the town, we are leaving at the town.
Wewe sasa utaendea wapi? Wamekuchagua huyo ni achana naye, huyo ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, bado naendelea.
You have been counted the first time, the third, the fourth. Are you still proceeding?
Pokea neema ya Mungu.
Receive the grace of the Lord.
Halo, pokea neema ya Mungu.
Hallelujah. Receive that grace from I'm saying receive the grace.
Nasema pokea neema ya Mungu. Nasema pokea neema ya Mungu.
I'm saying receive the grace of the Lord.
Neema ya Mungu ikufunike.
May the grace cover you.
Neema ya Mungu ikulinde.
May the grace of the Lord protect you.
Vuka hizo milima.
Cross those mountains.
Mungu alimwambia Paulo, wacha kulia, neema yangu ya kutosha.
God told Paul, stop crying. My grace is sufficient.
Ukisikia Mungu anasema neema yangu imekutosha, imekutosha.
When you hear God telling you that the grace is sufficient, it is sufficient.
Wacha kulaumu watu.
Stop blaming people.
Ati fulani ndiye anafanya siendelee.
But this one is causing me not to proceed.
Sio fulani au kuzaliwa na visirani.
Not that one. You are not born with money.
Kila unahitaji ni neema ya Mungu juu yako.
Whatever that you need, the grace of the Lord upon you.
Tumefika mahali watu wengine hawajawahi fika.
We have reached a place that other people have not reached.
Ni kwa sababu ya neema.
And it's because of the grace.
Siku moja nilialikwa na Lusaka.
There's a day that I was invited by Governor Lusaka.
Nilipoenda huko nikapata mambo ni mengi.
When I went there, I got a lot of things there.
Akaniambia nimeshindwa.
He told me that I have been defeated.
Watu wamemwambia, nikamwambia sikia,
I told him, listen,
nitakuombea neema ya Mungu
I'll pray for you the grace of the Lord, and everybody will agree with you.
na kila mtu atakubaliana wewe. Niliomba tu mambo matatu.
I prayed for only three words.
Nikamwambia Mungu, maadui wenye wanaandama Lusaka
I told God, the enemies that are following Lusaka from today, arise against them.
kuanzia leo, inuka juu yao. Wacha njia zao ziwe giza, wacha ziwe njia za utelezi, na watainuka tena.
Let the way to be dark, to be slippery. They will not rise again.
Nikamwambia pokea kibali.
I told him, receive the favor.
Mnakumbuka alikuja hapa akaleta shukurani yake ya shilingi mia moja.
You remember he came here, he brought his thanksgiving.
Neema ya Mungu.
The grace of the Lord.
Kuna mhubiri atakuja, Apostle Fred, tutakuwa naye kwa matanga hapa.
There's a preacher that is coming. We shall have.
Alitoka Nairobi,
He came from Nairobi.
hata nyumba amefungiwa.
The house was locked.
Kama mwanaume anaweza shindwa kununua kibiriti ya 5 bob,
If a man has been defeated to buy even a matchbox,
huyo hapo karibu kwenu.
is here around.
Sasa akakuja kuniomba nimsaidie, nikamwambia kuna kitu nitakusaidia, lakini sio pesa,
So he came for advice. I told him there's something I'm going to help you, but not money.
hata transport sitakupatia.
Even transport I'll not give you.
Nataka kukuombea neema ya Mungu, wacha itembee na wewe.
I want to pray for you the grace of the Lord. Let it walk with you.
Baada ya maombi
After prayers,
akapigiwa simu hapo,
he was called.
mtu mmoja anataka kumuona na akarudia Nairobi.
One person wants to see him, and he went back to Nairobi.
Leo hivi huwezi amini,
As we are talking now, you can't believe.
huwezi amini.
You cannot believe.
Nikienda Nairobi,
When I visit Nairobi,
anakuambia tunaenda kukula kule Ambassador Hotel.
he tells you you are going to eat in Ambassador Hotel.
Hata nipeleka kwa jani nitakunywa tu chai yangu, niko sawa.
Until learn. I will just take my tea.
Hey, sema amen.
Amen.
Sitahitaji vitu vikubwa.
I don't need such costly things.
Neema ya Mungu imenitosha, natoshea kila mahali.
The grace of the Lord, I fit everywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na neema ya Mungu, neema itakuwezesha kushinda.
When you have God's grace, it will enable you to be a victor.
Sijui unapitia challenge gani,
I don't know what challenge are you passing through.
na kuombea neema.
I'm praying for you the grace.
Pokea hiyo neema, utembee na hiyo neema, utembee na hiyo neema.
Receive that grace. Walk with that grace. Move with that grace.
Neema hiyo ikufunike.
That grace should cover you.
Watoto wako watasoma kwa hiyo neema.
Your children will learn through that grace.
Hata kama kuna mwenye amesema hawatasoma,
Even if there's someone who is telling you that they will not go to school, I'm assuring you, in the grace of the Lord, they are going to learn.
na kuhakikishia kwa neema ya Mungu watasoma. Neema ambayo imenisukuma,
The grace that has pushed me,
imenibeba mpaka kufika hapa leo, itakubeba na wewe.
it has carried me up to now. It will carry you even you.
Nasema itakubeba na wewe.
It shall carry you.
Na usitoke mahali neema iko.
Don't go away where there is grace.
Sio rahisi kupata neema.
It is not easy to get grace.
Ni rahisi watu wataongea,
It's easy people to talk.
lakini kupata neema
But to get the grace,
sio rahisi.
it is not easy.
Neema itakufikisha mahali.
The grace will take you somewhere.
Ilinifikisha mpaka Sugoi.
It took me to Sugoi. Yes.
Tulienda watu karibu 150.
We went more than 150 people.
Wahubiri karibu 150.
Preachers more than 150.
Kila mtu na tai yake. Walikuja kunitoa huko.
Everybody with his time. They came to take me from that place behind.
Wakaniweka kwa watu wanne wa kukaribisha president.
They placed me between four people to welcome the president. Amen.
Unajua saa ingine huelewi mimi naongea.
Maybe you don't understand whatever I'm telling you.
Unasema na huyu naye anaongea nini?
You are wondering what am I saying.
Mimi nimefika huko.
I have reached there.
Nikapewa nafasi
I was given an opportunity among four people
kwa watu wanne wa kukaribisha president.
to welcome the president.
Wangapi wameshakumbatia president?
How many have they hugged president?
Nataka kukupatia 1000.
I want to give you 1,000.
Kama
If you are here.
ni wewe, nitakupatia 1000.
I will give you 1,000.
Hapa ni mtu hii.
One person.
Wewe unafikiri rahisi?
Do you think it's easy?
Na nikapewa nafasi tena kuongea.
And I was given opportunity to speak.
Kila mtu alipewa kazi ya kusema, kila mtu alipewa kufikia kwamba anasema wao unajua vitu ya kuongea.
Everybody was given what to say. Reaching to me. I was told that I know whatever to say.
Nikasema jamani, mnaniweka kwa majaribu.
I said you are putting me in a test.
Si mngeniambia mapema.
You could have told me earlier.
Biblia iko kwa gari, simu ziko kwa gari.
The Bible I have left in the vehicle. Even the phone is in the vehicle.
Wanakuambia sema neno la Mungu kwa kichwa yako.
You are being told to say the word of God.
Lakini nikasikia ujasiri.
But I felt courage.
Roho Mtakatifu akanijaa.
Holy Spirit filled me.
Na ikijaa hata sioni kama watu, ninaona kama naongea na watoto.
And when it fills you, I don't see as people, I see as if I'm speaking to children. Amen.
Nikamwambia safari yenye unataka hii
I told him this journey that you want, it's not easy.
sio rahisi, itakugharimu.
It will cost you.
Upige magoti uombe Mungu akusaidie.
You bow to God for God to help you.
Nikasoma Biblia kwa akili.
I read the Bible in my memory.
Hiyo ni neema ilinisukuma hapo,
That is the grace that is pushing me there.
sio usomi ya mtu.
It's not education, not knowledge somebody.
Hata wewe utafika, utafika mahali pakubwa.
Even you are going to reach there. You will reach in a great place.
Shikilia hiyo neema ya Mungu, neema ambayo imenisukuma mpaka leo
Hold on to that grace of the Lord. The grace that has pushed me up to today.
itakusukuma na wewe.
It will push you even.
Hiyo neema imenifunika na ninaamuru ikufunike pia.
That grace, it has covered me. And I command to cover you also.
Mahali huko kwa kazi yako, neema hiyo ikufunike, neema hiyo ikufunike, neema hiyo ikufunike.
Wherever you are at your work, may that grace cover you. May grace cover you. May that grace cover you.
Kama ndoa imekuwa ngumu,
If the marriage has
Shida ya watu pressure ni ya ndoa tu.
The big problem with people, the pressure of the marriage.
Lakini wacha neema ikufunike.
But let that grace be sufficient.
Ndoa ikiwa blue, ikiwa red, ikiwa white, neema itoshe.
Whether it becomes turns blue, white,
Ambia jirani yako neema ikutoshe
tell your neighbor, may the grace be sufficient in your journey, in your marriage.
kwa safari yako, kwa ndoa yako, neema ikutoshe.
May the grace be sufficient in your worship.
Kwa uimbaji neema ikutoshe.
May the grace be sufficient.
Acha kusikia sauti ya watu.
Stop hearkening to the voice of people.
Tembea ndani ya hiyo neema.
Move in that grace.
Neema ambaye Mungu amenipatia
The grace that the Lord has placed upon the man of God.
tangu nimjue Mungu miaka 42,
Since I knew God, almost 42 years,
sijalazwa wote.
I have not been admitted in hospital. Amen. That is the grace of the Lord.
Amen.
Amen.
Hiyo neema imenifunika.
That grace, it has protected me.
Kuwa na muda dakika 5 niongee tu kuhusu hiyo neema, ifunike, ifunike, na nitamaliza kwa maombi.
I have just 5 minutes to speak about the grace. To speak about the grace, and I will finish with the prayer.
Simama kwa miguu yako. Asante. Tunakushukuru. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana. Asante.
Wewe Yesu wangu, ni wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, Yesu wangu, wewe Bwana, Bwana wetu.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante kwa hiyo nguvu. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwa hiyo nguvu. Ambao umenifunika. Ambao umenifunika. Ambao umenifunika. Ikushikapa. Thank you, Jesus. Thank you, my God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Sema maombi. Acha sema maombi. Inua mkono yako na kuombea. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono yako, elekeza mahali niko. Roho Mtakatifu, kuna watu hapa wanahitaji neema. Neema hii iwasukume, iwalinde, iwawezeshe kustahimili kupita mapito ambaye wako ndani. Neema hii ambaye Bwana umenipa, nimekuona ukinipitisha kwa milima na mabonde. Kuna mtu katika nyumba ya Bwana anahitaji neema ya Mungu kuanzia leo. Naamuru kwa nguvu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa hiyo nguvu. Asante kwa hiyo nguvu za Holy Spirit ambazo umenivika nayo. Asante kwa hiyo nguvu. Asante kwa hiyo nguvu. Asante kwa hiyo nguvu. Asante kwa hiyo nguvu. Asante kwa nguvu ya Holy Spirit. I give you praise. I give you praise. Patia mtu neema. Naamuru neema juu ya mtu. Pokea hiyo neema. Ulipoteza neema ya uimbaji. Ipo hapa. Pokea hiyo neema ya uimbaji. Pokea hiyo neema ya uombezi. Ufunikwe na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank Command, I command. Maisha ulibadilishiwa na wachawi. Spirit of rejection, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Naongea na wewe kwa mamlaka na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, achilia mtu, achilia mtu, achilia mtu. Roho ya kukataliwa, spirit of rejection, I command, I command, I command hiyo spirit ya rejection, spirit ya rejection, roho ya kukataliwa kwa ndoa, kwa kazi, kwa jina la Yesu. Ona hama, ona hama, ona hama, ona hama, unaachilia mtu roho ya rejection. Nyosha mkono yako. Oh my God, poteza neema, umebaki mkebe mtupu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Bado nyosha mkono yako. Kuna watu wanahangaika kwa ndoa, yaani hauna amani kwa ndoa, mpaka umefika mahali unasema kama hii ndio ndoa ninaacha. Sikia, roho ya kukataliwa ambao umebebeshwa na huyo mganga, umebebeshwa na huyo mchawi, mahali picha yako ilipelekwa, hiyo spirit ya 2 in 1, 2 in 1, 2 in 1 inakutembelea kila siku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 2 in 1, come out. 2 in 1. Asante Roho Mtakatifu. Oh my God. Baba, katika jina la Yesu, kila spirit, kila roho ya rejection, kila roho ya rejection, I command in the name of Jesus, inakuachilia. Nyosha mkono yako. Hiyo roho, watoto wako wanachukiwa shuleni, yaani mpaka watoto wako ndio wanapigwa kila siku shuleni. Hiyo roho ya rejection, roho ya rejection, roho ya rejection, achilia watoto wa huyo mama, achilia, achilia watoto wa huyo mama, achilia watoto wa huyo mama.
Jesus' name. In Jesus' name. Achilia. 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 Jesus' name.
Sasa niendelee, ombea. Watoto wako ndio wanapigwa kila siku kwa shule na kanusha kuanzia leo hii mzigo ambao umebebeshwa watoto wako kwa shule katika jina la Yesu. Roho ya rejection, roho ya rejection, I command, I command, I command, I command, I command, I command.
I command. I command.
Kushukuru. Asante. Oh, asante Mtakatifu. Kushukuru Roho Mtakatifu. Na kushukuru. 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 Endelea kuja kwa huyu. Roho Asante. Kushukuru. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kuanzia leo pokea neema. Pokea neema katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Pokea neema.
Napokea.
Pokea neema.
Amen.
Tembea ndani ya hiyo neema.
Amen.
Haya, inua mkono yako, nataka tushangilie amen. Amen ya ushindi.
Victorious amen.
Tunakushukuru Mtakatifu. Uko ready? Nitasambua 1, 2, 3. Shangilia amen, lipuka kama radi katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Makofi, makofi, makofi. Tenda Bwana, tenda Bwana.
Wape makofi